Yes bwana, inakuwaje? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi TV. Bwana, leo nimepata bahati ya kuwa na Brothers Legends ambao wao ndo wameusuka mziki huu wa Bongo Flava ambao sasa hivi kuna watu wengine wanaoenjoy kama kina Diamond, wakina Alikiba na wasanii wengine. Way back tuko na Brother Temba, lakini pia tuko na KRG Baba, Wanaume Family. Tuna vitu vingi sana vya kuzungumza nao, mastori kibao. Labda nianze na Temba. Bro, inakuwaje?
Salama kabisa, kwema.
Kwema, uko poa?
Fresh kabisa.
Nakubali. Bwana, kwanza leo tupo kwenye uzinduzi wa kampeni katika wilaya hii ya Kigamboni, katika kata ya Mji Mwema. Mimi kwanza nataka nisikie kutoka kwako kwa sababu ni legend ambaye upo kwenye muziki kwa muda mrefu sana. Serikali hii ya awamu ya tano unahisi imefanya vitu gani kwenye muziki wetu wa Bongo Flava?
Vitu ni vingi imefanya. Mpaka Mheshimiwa Rais ashaongea kwamba tasnia yetu imeingiza kodi kubwa ambayo haijawahi kutokea. Kwa maana ni vitu vikubwa vimefanyika. Vingine ni vasiri, lakini jamii inatakiwa ijue kwamba serikali inaelewa kwamba tasnia yetu inatoa pato kwenye serikali. Kwa hiyo sisi tunajipongeza na serikali tunaipongeza. Mheshimiwa Rais tuna imani naye, amefanya kazi nyingi, maendeleo tunayaona. Wewe imagine hapa tuliposimama tukiongelea tu kusimama tu sasa hivi, yani ukiangalia hapo tuliposimama chini, ukiangalia hata uchoegemea, naamini ni serikali imesababisha kupata vitu vikubwa kama hivi. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais, ndio maana tumeshirikiana na Chama cha Mapinduzi kuja kwenye kampeni, na miaka yote sisi ni washiriki wa Chama cha Mapinduzi na ni wanachama wale kindakindaki wa chama. Kwa hiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi tunaipongeza kwa hilo wanalolifanya, na tunaamini na nina imani itaendelea kuwa madarakani. Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba wasanii mara nyingi mnakuwa mnatumikaga sana kwenye makampeni, alafu mwisho wa siku kampeni zikishaisha kama mnabwagwa hivi. Wewe una lipi la kusema kwenye hili?
Hao wanaosema hivyo hawaelewi, kwa sababu sisi ni kazi yetu, sisi ni waburudishaji. Kwa hiyo kwenye kampeni kuna sehemu ya kuburudisha. Kwa hiyo lazima nikaburudishe nipate riziki. Mimi si natakiwa kujitolea kama mwanachama na Mtanzania. Lakini vivyo lazima nipewe kipato. Unaelewa bwana, lazima nipewe hela ya kufua nguo, lazima nipewe hela ya mafuta kama na chombo cha moto. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanaongea hivyo wamepanic. Wanakuwa wamepanic. Sasa natumiwa alafu natupwa, natumiwa vipi? Mimi nakuja kuimba na siimbi bure, napewa kifuta jasho. Kwa hiyo bwana, kinachotakiwa ni mtu kujielewa tu. Wengi wanakuwa ni wapinzani, au sio bwana? Kwa sababu mimi ni mwana CCM, kuna wengine wanatokea chama kingine. Kwa hiyo ukimchunguza yule anazungumza hivyo atakuwa ni mpinzani. Mimi ni kazi yangu mburudishaji, alafu ni mwanachama wa CCM. Na alafu vivyo naiamini serikali na ninaipenda nchi yangu. Kwa hiyo ukiongea hivyo mimi nakuacha kama ulivyo.
KRG Baba. Bwana, TMK Wanaume Family ilirudi, imerudi. Hapa katikati ilikuwa haipo. Sasa hivi imerudi. Ni vitu gani ambavyo KRG Baba ulikuwa unavimisi au labda ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavikosa wakati TMK Wanaume Family ya sasa hivi ilivyokuwa haipo?
Kwa kweli nilikuwa nakosa vitu vingi sana kwa sababu kila ninapopita unajua mimi ni msanii fulani ambaye ni wa peke yangu sana. Yaani legendary ambaye nipo. Unajua kuna legendary ambaye hayupo. Lakini kuna legendary ambaye ndio maana hadi Temba ananiitaga mimi nyani mzee. Sio nyani mzee kwa sababu kapenda kuniita hivyo, anashindwa nifananishe na nani? Umeona? Kwa hiyo nilikuwa na vimisi vitu vingi sana, alafu licha kuvimisi mimi tu, kuna watu nilikuwa nakutana nao wengi sana wananiambia bwana sisi tulikuwa tunalipenda kundi lenu lile. Kundi lenu vipi lile? Unajua? Sasa kila nikiseti mipango haipangiki, kila nikiseti mipango haipangiki. Lakini mipango imepangika kama hivyo, au sio? Mimi naweza kusema kwamba huu ndio mwanzo mzuri kwa kwetu na ndio mwanzo mzuri kwa CCM labda, kwa sababu CCM ndio chama chetu kilichotulea na mababa zetu na mababu zetu, au sio? Hatuwezi kukikataa hata siku moja. Hata utupige masingi vipi, hatukimbii kwa sababu sisi ndio sisi, wengine watabakia kuwa sijakwambia useme hivyo. Mimi sijamalizia. Basi kausha.
Okay. Bwana KRG Baba, kuna watu wamekuwa wakizungumza zungumza sana kuhusiana na wewe. Wanasema kwamba KR ni msanii mzuri sana na anafanya vizuri sana, ila KR tungi nyingi.
Mimi sio tungi. Watu hawajanijua tu. Sio tungi wala nini. Mimi ni mtu fulani ambaye naangalia sana kazi. Na ndio ukitaka kujua kama tungi na kazi tofauti yake, nifuate stejini hapo utaona mimi tungi jingi au mtaani tungi jingi. Sio ushanisoma?
Bwana fresh, bwana hawa ni TMK Wanaume Family. Tumepiga piga nao mastori kwa ufupi, au sio bwana? Mimi ni Mchaga OG kutokea Wasafi Digital. Unaweza kunifollow kwenye Instagram yangu @mchaga_OG, utakometisha, lakini pia unaweza kumfollow editor wangu Kasanga Sports. Mimi nimevalishwa na David Sportswear fresh.